J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana, burudani za siku ya mwananchi, niko na mzee wangu hapa. Shikamoo.
Marhaba.
Shwari kabisa.
Ni swali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Ya.
Nakuonaga uwanjani mara nyingi bwana. Leo naona umekuja kutazama vijana wako Mwananchi Day.
Na leo nimekuja kushuhudia ni siku ya wananchi day.
Bwana. Sasa mzee wangu, leo mnatoboa kweli leo? Maana leo kuna mechi ngumu leo.
Hiyo mechi ngumu ndio itakayotuonyesha ukurasa kwamba sasa huu ukurasa wa 4 inatakiwa kufika swali la 7 mtajibu ifuatavyo.
Bwana.
Ya.
Sawa sawa.
Haijatupa uoga wowote.
Bwana.
Ya.
Umemwona juzi mpinzani wako?
Juzi tumemwona mpinzani. Ya, lakini naye ana lake, sisi tunaangalia la kwetu.
Anasema bwana tarehe 16 msimu huu bwana anashinda.
Kusema kwa mdomo, kazi iko hapa hapa.
Kwenye dabi ya msimu huu. Bwana.
Chukua, weka, mpe yule, twende kazini.
Bwana.
Hapa kusema ni kusema tu.
Bwana.
Ya.
Sawa sawa. Kwa vijana wako unawaambia nini? Maana huu msimu mpya unaanza, kuna usajili mpya ambao umefanyika.
Usajili hata vipindi vyote vilivyopita usajili huwa unafanyika. Usajili ni kama kawaida, lakini sasa uwezo uwanjani unakujaje pamoja na usajili?
Sawa sawa.
Ya.
Leo mechi ya leo mnaona mnapata goli ngapi?
Mechi ya leo hatuendi mbali sana kwa sababu tumewakaribisha sisi wenyewe. Goli 2 tu zinatosha.
Goli 2.
Kwa moja.
Mnatunza nguvu ya kucheza dabi.
Tunatuna nguvu ya kucheza dabi.
Unaona msimu huu dabi mkishinda goli ngapi?
Dabi inayokuja 3.5.
Na Simba 3.5. Goli 3.5.
Moja litakataliwa.
Sawa sawa. Umetokea wapi mzee wangu?
Mimi nimetokea mzaliwa mkoa wa Mara, Musoma vijijini.
Bwana. Umekuja kuiona Yanga yako?
Nimekuja kuiona Yanga yangu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa umri huu kunifikisha hapa. Naona ni jambo la heri.
Wazee wako wazee wenzako hawajagi uwanjani bwana.
Inategemea katika malezi ya mwili wamekaa vipi.
Wewe umegoma kuiangalia Yanga kwenye TV kabisa.
Maana kisichokuwa na mzee ni sawa na maboa ya mahindi hayana mkaa. Kwa hiyo kuwa na wazee ni hazina.
Bwana.
Yeah.
Sasa unawaambiaje sasa ambao wako nyumbani? Wewe umefika uwanjani lakini kuna vijana ambao mpaka sasa wako nyumbani.
Zipo sababu mbalimbali zilizowafanya wasifike kutokana na ratiba za kazi. Wengine wameajiriwa kwenye kazi za serikali, kwenye kazi za mashirika mbalimbali. Kwa hiyo ruhusa ya kumwachia aje sio rahisi.
Sasa leo kuna burudani nyingi sana ukiacha na burudani ya mpira. Labda ni burudani ipi ungependa kuiona?
Burudani iliyoko vichwani mwetu kuliko haya mengine yote ni itikio, lakini yenyewe ni ile ya uwanjani.
Bwana.
Ya hapa. Huyu chukua hapa, leta hapa, twende kazini. Hiyo ndio yenyewe hiyo.
Ukipata nafasi ya kukutana na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi, unaweza kumwambia nini?
Namwambia aendelee kuwa na msimamo huo huo, kwa sababu ameshafanya na kuleta matunda mema ndani ya Yanga, na ndio naona mafuriko yako namna hii.
Sawa sawa. Sawa, mimi nikushukuru sana bwana mzee wangu.
Sawa bwana, asante sana. Yeah.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.